Mtazamaji wa Global TV, umetoka kumsikia kocha wa Tanzania Hemed Morocco, lakini pia nahodha wetu Mbwana SAMATTA wakizungumza kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya DR CONGO, mchezo ambao umebeba matumaini ya Watanzania. Watanzania tuna alama moja mpaka sasa kwenye kundi letu, wakati Morocco wakiongoza na Zambia na CONGO wakiwa wote wana alama mbili mbili. Lakini pia CONGO tumemsikia kocha Sebastian, lakini pia nahodha wao waliomleta kwa siku ya leo Yoane Wissa ambaye anachezea kule West Ham akizungumza kuelekea katika mchezo wa kesho. CONGO, kocha wao Sebastian amesema kwamba wanakihofia sana kikosi cha Tanzania kutokana na ubora wao, lakini pia wachezaji wa Tanzania wengi wanaifahamu sana timu ya CONGO na anawafahamu kutoka Simba na Azam, wachezaji ambao wanachezea kikosi cha timu ya taifa. Lakini pia usisahau kwamba amezungumzia hali ya mchezaji Inonga Baka Varane ambaye amesema kwa sasa anaendelea vizuri, lakini pia atakuwepo katika training session ya siku ya leo jioni saa 1:30 kwa majira ya hapa Ivory Coast, lakini pia katika mji huu wa Korhogo. Kutokea hapa Korhogo, tukutane katika mazoezi ya baadaye kati ya timu yetu ya Tanzania saa 2:30 usiku kwa hapa Korhogo, Ivory Coast, lakini pia saa 1:30 usiku kwa mazoezi ya CONGO katika dimba la hapa hapa lililopo katika mji wa Korhogo. Naitwa Irene Kilango. Mambo, unaitwa nani?
Nimeitwa Florence Zaina, mwandishi wa habari pale kwetu Lubumbashi ku chaîne ya Radio Television Dynamique.
Okay. Tuambie mchezo wa kesho unauchukuliaje ukiutazama? Ni mchezo ambao unakutanisha watu ambao ni wa karibu. Tanzania na CONGO ni nchi mbili ambazo zina ukaribu mkubwa sana.
Match ya kesho Tanzania RDC itakuwa ni match ya nguvu sana, ile tunajua déjà parce que ukiona mu groupe yetu ile groupe F inakuwa ni groupe moya ile mapays yote manation yote inaweza pita. Alafu RDC anakuwa na ni mapoint mbili tu, Tanzania anakuwa na point moja, lakini haisemi kusema vile Tanzania anakuwa na point moja ata croiser mikono, hapana, batakuya nabo bacheze bafanye nini bapate victoire. Côté ya RDC na ye atapenda cheze awine apate victoire, njo ile nafanya kile match tafanya nini itakuya nguvu. Sur papier RDC anaenda favori, mais la surprise peut venir.
Kiswahili.
Surprise naweza kutoka hata côté ya nini ya Tanzania, maana Tanzania naye anakuwa na bacheza kabumbu wa bamana sana. Tuna bwana Ali SAMATTA, tunajua SAMATTA amecheza kwenye timu kubwa sana TP Mazembe. Tunakuwa na wa players wengine nabo côté ya Tanzania wanacheza muma club ya minene, donc itakuwa ni mechi ya nguvu sana, itachezeka kuma détail kidogo, bale bata éviter mafaute ya mingi, njo bale batakuwa na chance peut-être ya kufanya nini ya kuwina hii match. Inaitiwa kucheza bien, c'est-à-dire banacheza banatake pamoja na bana défendre pia pamoja njuu ya kwenda au bout ya équipe adverse.
Ukitazama nyinyi wa CONGO, mnamwogopa nani zaidi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Atuogope muntu, ce qui est vrai, atuogope muntu, tunaheshimia equipe ile iko en face na shie. Tanzania inakuwa ni timu kubwa. Nakumbuka hii miaka ilipita Tanzania ilipika DRC kwenye Dar es Salaam magolo 2. Donc inakuwa ni timu kubwa tunaheshimu, na kama tunataka tushinde Tanzania inabidi tu respecte sana hii timu ya nini ya Tanzania. Je pense que équipe inakuya ni kucheza pamoja, na vile wao wanakuwa wanacheza pamoja ndio inakuwa force ya timu ya Tanzania.
Okay. Okay, mwisho kabisa, labda ambacho ungeweza kuzungumza, Inonga hali yake ya kupata majeraha imewashtua kidogo nyinyi wa CONGO?
Unasemaje?
Inonga alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Morocco, imewashtua kidogo?
Mimi najua ulikuwa kwenye conference, nilipose ile swali kwa coach, anasema amekuwa tu ameumia kidogo, lakini anakuya bien, atafanya training ya leo usiku, donc anaweza cheza match ya kesho.
Okay, shukrani. Okay, mwisho kabisa waambie Watanzania chochote na Wakongo pia chochote.
Tanzania, watoto wote wa Tanzania, musupport timu yenu, inakuwa ni timu kubwa inacheza leo, donc muisupport. Hata kama wakishinda wakiwina ni vizuri, kama wakiwapiga tena ni vizuri, inakuwa ni mchezo. Kuba Kongomani wote, en tout cas soyons unis, hein, soyons unis, tukue pamoja.
Encourageons nos joueurs, hein, pour que ba wine match ya leo, question ya shie kujiqualifier twende mu huitième de finale. Voilà.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na we hutokee kuleta rejesho. Haya, kuliko
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Baba yake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba 199 bila malipo.